Famau Mshairi, vipi msuli unataka uwe mzito?
Naam. Msuli ni msuli na siku zote unakuwa mzito kwa sababu unafungua kiunoni afu hauna mkanda, kwa hiyo huwa siku zote unalegalega. Kwa hiyo msuli ni mzito tu siku zote, lakini mimi niseme tu lengo letu ni kushinda wala hali kuwa draw. Mungu ndo ameshapanga tupate haya matokeo. Inshallah tutajipanga kwenye michezo ifuatayo. We are Young Africans, daima mbele nyuma mwiko. Still we have a chance, sisi tutajipanga vyema. Still we have a chance, sisi tutajipanga vyema. Wananchi ondoeni wasi, pointi 6 kwa Medeama. Belouizdad akija hatoki, tunayo nafasi sana. It is not over until it is over. Kwa hiyo tutajipanga vizuri, tunao nafasi wananchi, hakuna kukata tamaa. Tuna michezo Medeama nyumbani na ugeni, kwa hiyo tutaenda kucheza karata zetu vizuri, turudishe pointi 6 kwake, na Belouizdad akija hapa tupate pointi 3, tujue katika nafasi nzuri, na inshallah tunaweza. We have a good team, we have quality players.
Ndio. Famau, katika mchezo wa leo dhidi ya Al Ahly, wapo baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanalalamikia selection kwa maana ya kikosi ambacho amekianzisha mwalimu, lakini na sabu ambazo zilikuja. Wewe umeona nini katika mchezo wa leo?
Mimi naona ni mwalimu. Mwalimu yeye ndo anakaa na wachezaji, anawatrain wachezaji, anajua leo nani aanze nani atoke. Kwa hiyo ni sehemu tu ya mchezo, na siku zote ukishapoteza mchezo, ukipata sare, ukifungwa, usimsingizie mwalimu. Mimi naona mwalimu amecheza karata zake vizuri, lakini tu tumecheza na Giant, watu wajue tumecheza na mtu mkubwa, kwa hiyo mchezo ulikuwa wa kimataifa zaidi, ulikuwa mkubwa, kwa hiyo tumepata matokeo, alhamdulillah, tutajipanga vizuri.
Vipi matokeo yamekunyong'onyesha?
Hajanyong'onyesha, this is a football.
Alafu mao au unajikaza?
Kweli brother, kunyong'onyesha kupo. Unajua ukishakuwa na matarajio ya kushinda, alafu akaja mengine unanyong'onyea, lakini uwezo kusema hapa ndo tayari wewe ndo unakuja ufe. Ukishapigwa risasi ya bega, mkono huu unafanya kazi mwingine, pambana nao kidogo, unaweza ukajitetea. Kwa hiyo sisi tunao nafasi bado na tutafanya vizuri.
Mapema tu watu wanasema ah, vipi mbona kama tumuelewi Pila Gamondi, mbona kama tulielewi.
Pila Gamondi litatiki, watu wasubiri. Hajaanza hivi, ameanza vizuri na atafanya vizuri zaidi. Unajua watu hawajui kwenye mpira inabidi ukubaliane na matokeo yanakuja mbele yako, utajipanga. Na ukubwa wa timu unakuwaje? Ndio sehemu kama hizi. Na mashabiki bora wanatokea wapi? Ndio sehemu kama hizi. Mchezo mmoja tumepoteza, mwingine tumepata sare, kwa hiyo tunaenda kujipanga vyema kwenye michezo inayofuata. Tuna Medeama, inabidi tucheze karata zetu vizuri, tuhakikishe kule kwake tunamfunga, akija Benjamin Mkapa dakika 90 kwake ziwe za moto, alambe magoli. Kwa Belouizdad pia hivyo hivyo. Kwa hiyo tuna uwezo na tunaamini tutathubutu, tutapata ushindi.
Ni rahisi hivyo kupata pointi 6 kwa Medeama, maanake tunaona haya alokufunga wewe yeye kamfunga.
It is possible, inawezekana, possible kabisa. Kwa hiyo Medeama basi tutashughulika naye. Yaani Medeama basi ajue ametangaza vita na sisi. Ametangaza vita na sisi.
Mao vipi kikosi kipana kipo? Kuna wakati ulikuwa unaangalia hivi aingie nani, mahesabu yanagoma.
Kikosi kipana kipo, imeingia sabu, imeongeza chachu, tumepata goli la kurudisha. Kwa hiyo naamini kama dakika zingeendelea tungepata goli la kusawazisha, lakini ndo mchezo one time moja unatamani dakika zirudi nyuma ziwezi kurudi. Kwa hiyo tutajipanga vizuri wananchi, si hakuna kukata tamaa. Ndio maana kauli yetu inakuwa daima mbele, nyuma mwiko, tunasonga mbele.
Msimamo unaonyesha kwamba nyinyi ni wa mwisho sasa hivi, kwa maana mnashika nafasi ya 4.
Wa mwisho inshallah tutabadilisha ile takwimu, ule msimamo utatoka kwenye mwisho, tutapanda pale juu inshallah.
Kuna timu ya kuifunga kweli kwenye kundi lenu pale?
Medeama, Al Ahly pia kwake, Belouizdad nyumbani. Kila kitu kinawezekana brother, hakuna kitu ambacho kinashindikana kwenye football. Kwani alitegemea atakuja kupata sare ya goli moja hapa? Na mimi
Performance ya Abaka.
good performance, good performance. Siku zote amekuwa na kiwango bora, kwa hiyo mimi nampongeza, ametimiza majukumu yake, lakini mistake ambazo zimetuadhibu kwa goli moja ambayo tukasawazisha. Kwa hiyo ni sehemu ya mchezo, mimi naamini hapo.
Umemwona Diarra lakini leo karudi kwenye eneo lake.
Screen protector na amecheza vizuri, anaonyesha kwa nini golikipa bora wa mara zote. Kwa hiyo kongole kwake. Vijana nadhani watakaa na mwalimu wa saikolojia atawaseti vizuri, tupate ushindi, tuendelee kwenye michezo inayofuata.
Safari vipi, mnaenda kibabe au kinyonge?
Kibabe, kwani tunaongea kwa nini?
Eh?
Yaani unanyongea mwananchi kwa nini?
Mnatoka kupata sare mnaenda sehemu ambayo jamaa katoka kumchapa mbabe wenu.
Asa Medeama anakuambia akatangaza vita kwetu sisi. Sisi tushakuwa mara kadhaa, si tena jambo geni kushinda ugenini. Kwa hiyo tafanya hivyo.
Kwa hamwendi kinyonge.
Hatuendi kinyonge.
Eh?
Tumuogope nani sisi?
Watu wanasema mmeshindwa, hata msema mtamfundisha Simba na kumfunga Allah hali mmeshindwa.
Sasa tumepata sare, na sasa tumepata sare, tutajipanga michezo na farasi.
Famau, mtani kule umemuona leo kapiga pira jingi sana.
Naam. Ale bila lao nimeliangalia pila bovu brother. Pila bovu.
Hamna pira alocheza.
Mbona wenyewe wanasema sasa tumepiga mpira mkubwa, bora afadhali.
Ni sehemu ya kujitia matumaini tu, lakini hakuna mpira.
Wanasema bora wao kuliko nyinyi.
Wacheza na makirikiri alile ndugu yangu.
Willy Essomba Onana.
Mama yule hamna mtu. Yule Onana hamna mtu shughuli.
Fabrice Luamba.
Yule naye mpaka paka na Pacome. Pacome mwenyewe anafanya kazi. Yeye anapaka hapa na Pacome. Wachezaji wanaiga bwana. Ja utupu.
Fumau pole sana.
Sio pole bwana, sema asante.
Mimi niseme asante.
Mwanangu kuna paa msuri atakauchomoa.
Sio uchomokishe na mkanda, si unaona?
Kumbe mpiga na mkanda.
Mimi nakiona kidogo she.
Yogo pa kuchomoka.
Bwana, kuna muda watu wamekosa lile goli, watu wakasema ah, ng'ombe Zanzibar yule kafanya kazi yule. Na golikipa.
Diarra ubora tu wa Diarra, sio ng'ombe Zanzibar.
Na unajua na kuna nyingine kakosa yeye mwenyewe kamchukua mtu
Sio ng'ombe Zanzibar.
wakakosa wakatoa jamaa akafanya hivi juu.
Basi tu quality yao mbovu.
Sitau karibu shughuli.
Gustav.
Tabulele imedoda.
Tabulela haijadoda ila imepooza. Imepooza kidogo ila haijadoda Tabulela.
Haijadoda.
Kwa nini imepooza?
Haijadoda. Unajua kitu unachokitarajia